Kwangu mimi, hata kwako au kwa familia yako, Mungu amefanya kitu. Hakuna siku ambayo Mungu hajafanya kitu juu ya maisha yako. Na kama unaamini hivyo, maanake una kila sababu ya kumwambia Mungu asante kwa kile ambacho amekifanya kwa siku hiyo ambayo unamshukuru Mungu. Manake singelikuwa ni Mungu pengine wa kumshukuru, hakuna mwingine wa kumshukuru. Lakini Biblia inatuambia wazi kwamba pale unapomshukuru Mungu, Mungu ndipo anapoongeza baraka na neema. Mungu ndipo anapoongeza ujazo. Mungu ndipo anapofanya ongezeko kwa kile ambacho umemshukuru nacho. Wengine wanamshukuru kwa kutoa sadaka, wengine wanamshukuru tu kwa moyo wa dhati, ili mradi Mungu aone shukrani yako ndani ya moyo wako. Mungu anahitaji moyo wa shukrani. Haleluya. Kwa hiyo Mungu akiuona moyo wako ni wa shukrani, hata kama huna hata shilingi mfukoni ya kumtolea Mungu sadaka, lakini ule moyo wako wa shukrani Mungu akiuona, Mungu anajaza baraka. Haijalishi umemtolea Mungu kiasi gani cha fedha, haijalishi umetoa fedha kiasi gani kama sadaka, haijalishi umetoa fedha kiasi gani kama mbegu, lakini Mungu anatazama ule moyo wako wa shukrani. Jambo la kwanza anatazama ule moyo wako. Je, moyo una shukrani? Mwingine anaweza akatoa pesa tu kwa kusema namshukuru Mungu, lakini pia akionyesha kwamba yeye ana pesa sana. Kumbe Mungu hataki hilo. Mungu anataka kile unachomshukuru kutoka ndani ya moyo wako. Amina. Fedha inakuwa ni sehemu tu ya kusema Mungu nakushukuru, lakini kiroho haihesabiki zaidi ya moyo wako. Kibinadamu tunahesabu sana fedha kama shukrani, tunahesabu sana zawadi kama shukrani, lakini Mungu yeye anatazama kile ambacho unacho ndani ya moyo wako. Moyo wa shukrani Mungu ndiye anaotafuta. Haijalishi. Lakini ukiwa na moyo wa shukrani kwa Mungu, kuna kitu Mungu atakifanya juu ya maisha yako. Tazama Yesu alipokuwa anamshukuru Mungu, alikuwa anatoa chochote, lakini alikuwa anainua, alinua mikate, alinua divai, akafanya hivi: Baba, ninakushukuru kwa ajili ya hichi nilichoshika. Hata alipofanya muujiza kule kwenye kugeuza maji kuwa divai, alimshukuru Mungu. Alisema tu, Baba, ninakushukuru kwa ajili ya haya. Baadaye maji yakabadilika, akageuka nini? Watu wakanywa wakafurahi, si ndio? Kwa hiyo Mungu anachohitaji ni shukrani ya dhati kutoka ndani ya moyo wako. Kwa hiyo na wewe leo muandae moyo wako wa shukrani kwa nani? Kwa Mungu. Una neno gani la kumwambia Mungu asante? Au una kitu gani cha kumpa Mungu kama shukrani? Hakuna. Au una kitu gani cha kumpa mama yako aliyekuzaa, aliyekuleta hapa duniani? Hakuna. Hata umjengee nyumba, hata umjengee gari, umjengee sijui gari, ufanye chochote utakachokifanya. Hakuna. Ni nothing. Kikubwa Mungu anataka kuona moyo wako wa nini? Wa shukrani kwa Mungu. Basi. Mimi nilitamani sana katika maisha yangu nifanye kitu kwa ajili ya mzazi wangu au wazazi wangu. Hata wewe pengine uliwaza hivyo. Amina. Unawaza hivyo kwamba kwa jinsi mamangu alivyohangaika, yaani mpaka amenileta mpaka nimefikia hapa, nitamfanyia kitu mama. Amina. Wengine hizo ndoto hazijafikia. Mama zao walikufa, baba zao wakafa. Hata ile ndoto kusema nitafanya kitu kwa ajili ya mzazi wangu haikufikia, si ndio? Mungu anataka moyo wako wa shukrani juu yake yeye. Kwa neno kubwa kwa Mungu ni shukrani. Haleluya. Niseme nini mimi kwa Mungu? Au wewe useme nini kwa Mungu kama sio neno la shukrani? Tunaomba Mungu asante, nashukuru kwa uzima na kibali kwa afya. Asante kwa ajili ya ndoa, asante kwa ajili ya uzima. Yaani kila kitu unamwambia Mungu nini? Asante. Sasa unaposema asante, Mungu anajaza vitu zaidi pale. Anakupa ongezeko. Haleluya. Kwa na wewe jifunze kumwambia Mungu asante kwa moyo wa unyenyekevu na moyo wa shukrani. Hata unapotoa sadaka yako kwa shukrani, Basi unaitoa sadaka ya shukrani huku ukiwa umeongea na Mungu kwamba nautoa sadaka hii kwa moyo wa shukrani. Mungu naomba onekana leo. Na Mungu ataonekana. Ukienda kwenye biashara, jambo la kwanza kabla hujafungua, namshukuru Mungu kwa ajili ya biashara. Hata kabla hujauza. Mungu nakushukuru kwa ajili ya biashara hii kwa sababu najua kila kitu kinatoka kwako. Haleluya.
Amen.
Unakwenda kwenye masomo, kabla ya kuanza mtihani, mshukuru Mungu. Kabla hujaanza masomo, mshukuru Mungu. Unakwenda ofisini, kabla hujaanza ofisi, mshukuru Mungu. Mwambie Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya kazi hii, nakushukuru kwa ajili ya biashara hii, nakushukuru kwa ajili ya mapato haya, nakushukuru kwa ajili ya chochote ambacho kinafanyika. Nakushukuru kwa ajili ya watoto. Nakushukuru kwa ajili ya ada ya watoto. Hata kama hujapata ada, mwambie Bwana, ninakushukuru kwa ajili ya ada ya watoto kwa sababu najua Mungu anakwenda kufanya. Haleluya. Na Mungu anaweza. Anaangalia moyo wako wa nini? Wa shukrani. Haleluya. Sema mimi leo nitaujaza moyo wangu uwe wa shukrani katika jina la Yesu.
Mimi leo nitaujaza moyo wangu uwe wa shukrani katika jina la Yesu.
Hapa tunasema na moyo, mioyo yetu iwe ya shukrani. Na Mungu naye anafurahi. Yaani the way unapomwambia Mungu asante na kushukuru, anapata furaha. Yes, nimepata mtu ambaye ananyenyekea. Ule unyenyekevu na utii kwa Mungu anafanya kitu. Piga picha, unakwenda unapewa asante, unafanya kitu ukaambiwa asante na shukuru. Moyo wako unajaa kitu gani pale? Unatamani hata muongezee yule kitu chochote kile. Si ndio? Ndivyo Mungu pia anapotaka. Amen. Na ujumbe wangu unakwenda moja kwa moja kuzungumza habari ya Mungu anaweza kukufanya mwenye furaha baada ya kushukuru. Mungu anaweza kukufanya mwenye furaha baada ya nini? Ya kushukuru. Shukurani ni tendo unalofanya kwa unyenyekevu kwa Mungu kwa kitu ambacho amekupa. Sasa hii ni kwa Mungu, lakini hata kwa mwanadamu pia. Unapofanya tendo la shukurani, maana yake unamshukuru kwa kitu afanyeje alichokufanyia au alichokupa. Na hapo unatengeneza furaha kati yake yeye na kwako. Tumetoka kuona sasa hivi hapa. Amen. Kwa tunatengeneza furaha pale unaposema neno la nini? La shukurani. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo neno la shukurani haliendi bure. Lina maana kubwa sana mbele za mwanadamu na mbele ya nani? Ya Mungu mwenyewe. Ukimtukuza Mungu mwenyewe neno la shukurani, Mungu atakujaza. Mwanadamu pia ukimwambia asante na kushukuru, kesho ukiomba msaada atakusaidia. Amen.
Amen.
Huyo ni Mungu. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe na mioyo ya shukurani kwa wakati wote. Lakini sio shukurani tu, lazima tuwe na mioyo ya nini? Ya unyenyekevu. Unapokuwa na neno la shukurani kwa Mungu, chukua haya matatu. Namba moja, Mungu anakupa ongezeko au unapata ongezeko. Haleluya. Ongezeko nini? Yaani kama ulikuwa umepata moja utapata mbili. Kama ulipata mbili utapata tatu. Kama ulipata utapata nne. Ongezeko manake kitu kinachoongezeka. Kama ulimshukuru Mungu kwa nyumba moja utapata nyumba ya pili, ya tatu, ya nne na kuongezeka. Haleluya. Utapata nini? Ongezeko. Lakini uwe na moyo wa nini? Wa shukurani. Haleluya. Namba mbili, Mungu atakupa kibali. Unapata kibali unapokuwa na neno la shukrani. Mungu anakupa nini? Kibali. Kibali maana yake utakubalika katika kila eneo. Kibali utakachokisema utasikiwa, utakachokitaka utakipata. Maana yake una nini? Una kibali. Hata kuna wengine wanakosaka vibali hadi unapanda kwenye daladala, unaona kabisa kimwanafunzi kimekaa kikupishi kwenye siti. Kibali hauna. Lakini kama una kibali, hadi watu wazima wanawapisha watu. Nani hajawahi kupishwa?
Hata tulipokuja tumepishwa.
Pigie Yesu makofi. Hicho ni nini? Ni kibali. Mtu akupisha kabisa wewe. Kaa, kaa, kaa. Unakaa kwenye siti. Wengine watu wazima, ameshapishwa na watu wazima kwenye siti, kwenye madaladala. Kama huja, yaani kama hadi kwenye daladala umekosa bahati ya kupishwa kwenye siti. Maanake kibali Mungu anakiachilia juu Yako. Kwa sababu ya nini? Ya shukrani. Namba 3, unachochea upendo. Unapokuwa na moyo wa shukrani, pendo linaongezeka. Kuna sehemu ndogo watu wanakosea wenyewe kwa mikono yao wenyewe. Amen.
Amen.
Kwa tunapokuwa na neno la shukrani kwa Mungu, sasa angalia hapo unamfanyia mwanadamu, mfanyie Mungu sasa. Nini kinatokea? Ni baraka na neema na ustawi. Hebu angalia, una bustani yako ya mboga. Bustani ya mboga inaongea, unajua? Unajua mboga inaongea? Mboga inaongea, majani inaongea. Kama umechukua mbegu ukaipanda, sawa? Lengo la ile mbegu uliyoipanda ifanyaje?
Yote.
Yote, sawa? Tena hujashurutishwa, ni wewe mwenyewe umechukua mbegu chua, umekwenda bustanini shambani, ufanyaje? Umepanda. Kwani mbegu ilikuwa haitaki kuishi duniani? Kwa nini umeenda kufikia chini kule? Ilifanyaje? Yote. Umechukua umeenda umeipanda. Tap. Sasa ile mbegu imeinuka, imezaa. Sasa Mungu amezuia mvua kwa muda. Sawa? Mbegu itaongea na wewe tu.
Ninyeshe.
Asubuhi itakunyaukia hivi. Ikifika saa 4 imenywea. Maana yake inasemaje?
Nipe maji.
Naomba maji nimwagilie.
Eh. Eh.
Na unapoimwagilia inafanyaje? Inastawi na inainuka.
Sawi.
Na ndio mbegu inaweza kufanyaje? Kuzaa. Na yenyewe inakushukuru pale. Asante. Sasa nitastawi. Anakushukuru. Mbegu yenyewe inakushukuru. Mche unakushukuru unapomwagilia maji namna hii. Can you imagine? Toka hapa sasa hivi. Unaona bustani imesinyaa hivi. Kwanza wewe mwenyewe hata ukipita tu moyo wako unaanza kujisikia vibaya. Ah, jamani, mboga nzuri hapo imenyauka jamani. Haleluya.
Amen.
Ndivyo ambavyo Mungu anajisikia vibaya pale panapokosa watu wa kumshukuru Mungu katika roho. Haleluya. Kwa na sisi unapomwagilia maji au unaposema neno la shukrani, asante, ule mmea unafanyaje?
Amen.
Unastawi, si ndio? Na vile vile hata Mungu unapomwambia neno asante anafurahi. Anapofurahi anaachilia baraka kwako. Utafanyaje? Utastawi, utakaa? Utastawi. Haleluya. Amen. Sema tunahitaji ustawi
Tunahitaji ustawi
Tunahitaji
kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Maana pendo linaongezeka. Namba 4, unafungua mlango wa baraka. Unaposema neno la asante unafungua mlango wa nini? Wa baraka.
wa baraka.
Kwamba hata kesho ukiomba tena unafanyaje? Unapokea. Kwa hiyo sisi leo tunamwambia Mungu asante kwa mema mengi aliyotufanyaje, aliyotutendea toka Jumatatu mpaka lini? Ijumaa na Jumapili. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo nimekupa mambo manne haya. Jambo la kwanza, Mungu atakupa ongezeko. Jambo la pili, Mungu atakupa kibali. Jambo la tatu, Mungu atachochea pendo ndani yako. Haleluya.
Amen.
Na namba 4, Mungu atafungua mlango wa nini? Wa baraka. Kwa mfano mimi hapa nawaambia neno la shukrani leo. Ukilichukua hili ni neno la baraka. Lakini unaweza kukutana ukengeuka kwamba wewe unamshukuru nini bwana, wewe achana na mimi, ndio? Hapo unapokutana na haya maneno ukayachukua ukayaweka kwenye moyo wako, maana unapishana na baraka zako.
Baraka zako.
Kwa hiyo kumbe unapaswa kwamba neno ambalo limezungumzwa hapa lichukua ulifanye nini?
Kazi.
Kazi. Usije ukapishana nini? Na baraka zako. Kuna kitu nataka nigusie pale. Unapopata baraka zako, adui naye anavizia kushika miguu yako. Sasa leo tunapomshukuru Mungu pia tunakwenda kukataa adui zetu zishike nini? Miguu yetu. Mungu anakuambia simama kwa miguu yako, naye atasema pamoja na wewe.
Amina.
Maana usiposimama kwa miguu yako, ni nani atakayekusimamisha? Adui kazi yake ni kukuzuia usisimame na miguu yako. Na ndio maana leo unakuta watu hawawezi kutembea. Haleluya.
Amen.
Mtu ameanzisha biashara yuko pale pale. Anasema neno la shukrani lakini yuko pale pale, atembei. Unaposema neno la shukrani kwa Mungu, Mungu afungue kusudi la wewe kutembea na miguu yako ifunguliwe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Akaniambia, mwanadamu, simama kwa miguu yako, nami nitasema nawe.
Akaniambia, mwanadamu simama, simama kwa miguu yako. Hebu sikiliza, simama kwa miguu yako. Bwana anasema simama kwa miguu yako. Je, umesimama kwa mikono?
Hapana.
Kwa miguu nini?
Ya kwangu.
Miguu ya nani? Unapoambiwa simama kwa miguu yako, ili Bwana apate kusema na nini? Na wewe. Akisema na wewe, akwambia tembea, unatembea. Simama, umesimama tayari. Haleluya. Sasa leo hii tunasema hivi, baada ya kusema neno la shukrani kwa Mungu, Mungu anasema simama kwa miguu yako. Anataka kusema na wewe ndani ya roho yako. Unataka nini juu ya maisha yako? Unataka nini juu ya biashara yako? Unataka nini juu ya familia yako? Unataka nini juu ya ndoa yako? Haleluya.
Amen.
Amen.
Anataka kusema na wewe baada ya kusimama. Haleluya. Mungu akasema na wewe sasa juu ya maisha yako. Funika macho yako sasa.
Amen.
Funika macho yako. Una confess wewe mwenyewe. Roho wa Bwana akasema na wewe juu ya kile unachokihitaji juu ya maisha yako. Baada ya neno la shukrani kwa Mungu, Mungu akafanya kitu gani juu ya maisha yako?
Amen.
Amekwambia simama kwa miguu yako mwenyewe ili yeye apate kusema na wewe ndani ya roho yako. Mwambie Bwana, niko tayari kusikia. Roho wa Bwana aseme na wewe mchana wa leo.